Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kampuni 22 za bima kuvuna mabilioni, zitafaidika bomba la mafuta, mradi wa gesi asilia. Habari katika ukurasa wa 4. EWURA yaja na bei elekezi gesi ya magari. Habari katika ukurasa wa 7. Sungusungu waonywa kujivika kazi ya uhakimu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Afariki akiombewa baba wadogo zake mbaroni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yashauri kurasimisha sekta ya majengo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Huku gazeti ya Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mabalozi wafundwa diplomasia ya uchumi. Habari katika ukurasa wa 2. Pindi aeleza umuhimu wa utalii kiuchumi Afrika. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika polisi yaua watuhumiwa watatu wa ujambazi. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ushuhuda kibano cha kikosi kazi TRA, wafanyabiashara waeleza madhira walioyapata kwa kikosi kazi cha TRA, wapata matumaini kurejeshwa mabilioni ya shilingi yaliyokombwa kwenye akaunti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Toleo maalum miaka 50 ya Brace ikifikisha vijana 500,000 nchini. Habari katika ukurasa wa 6, ukurasa wa 7, ukurasa wa 8 pamoja na ukurasa wa 9. Gazeti hili limeandika Panya Road wazua baraa Kongowe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mwananchi limeandika mazoezi sahihi kwa umri wako. Habari katika ukurasa wa 14. Ndege ya ATCL yashindwa kutua Bukoba. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kishindo uchaguzi CCM sura mpya za chomoza. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kibano cha wapigaji fedha za umma hiki, habari katika ukurasa wa 4. Joto limeongezeka nchini, habari katika ukurasa wa 4. Zitto ajetosa bei ya korosho, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, lenyewe limeandika Samia apewa tuzo umahiri katika uongozi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. KIZAAZAA ndege ya ATCL yakwama kutua Bukoba, rubani aipeleka Mwanza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mtoto afariki dunia, wazazi wake wagundua siku ya pili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti maalum, ushuhuda wanakijiji tope mgodi wa almasi lilivyovamia makazi. Habari katika ukurasa wa 19 wa gazeti Nipashe. Kwa gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele, habari za michezo na burudani, limeandika Firi kwenye rada, kiatu cha dhahabu. Habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Wafunguka ni makada wa Chadema walioshinda rufaa ya kifungo cha maisha waeleza machungu ya siku 716 gerezani. Aliyedaiwa kubakwa hakuwahi kuonekana mahakamani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika aliyokutwa kwa Ashura apotea tena. Habari katika ukurasa wa pili. ATCL chupu chupu Bukoba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Vigogo wa Chadema kunguruma Pwani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Ahukumiwa viboko 24 kubaka mtoto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Bila demokrasia hakuna serikali sikivu. Habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. UVCCM kimeeleweka, wakamilisha uchaguzi viongozi ngazi ya mikoa. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limepambwa na picha ya baadhi ya viongozi hao. CCM Zanzibar yabadili walioomba kuwania ubunge Amani. Habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pwani yaweka historia kwa mauzo ya korosho. Habari katika ukurasa wa 9. Ruvuma na fursa mpya kilimo cha parachichi. Habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika kasi ya Rais Samia utekelezaji wa miradi ya wakosha madiwani. Habari katika ukurasa wa 3. Mchimba makaburi anayelipwa kwa ujira wa chakula maji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. RC Dodoma ashtukia harufu ya ubadhirifu ujenzi wa shule. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mabalozi waanika fursa nje ya nchi. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Tax ampokea balozi mdogo wa UAE. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jamal asisitiza utaratibu mzuri mambo ya kimataifa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo likiandika kamati maalum kujadili wanaoenia ubunge Amani. Habari katika ukurasa wa pili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Zanzibar Leo ni balozi Mapuri awanoa wasimamizi uchaguzi, wamiliki vyombo vya habari wapeni nafasi waandishi wa kike, Kayuni wanamgambo waua wanakijiji 12 Nigeria. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uharibifu wa mazingira na uvamizi bonde la Usangu. Mto Ruaha wafikisha siku 105 bila kutiririsha maji. Kukauka kwake kulitokana na kilimo cha kuchepusha maji, mifugo, uvuvi haramu na shughuli nyingine za kibinadamu. Kuna madhara makubwa kiuchumi kwa taifa, kumesababisha kukosekana kwa umeme wa uhakika. Bwawa la Mtera linalofua megawati 80 kushindwa kupata maji kutoka mto huo. Bwawa la Kidatu linalozalisha megawati 204 nalo la kwama kuzalisha kwa ufanisi kwa kukosa maji kutoka mto Ruaha Mkuu. Jumla ya megawati 284 za umeme zinakosekana kutokana na kukaushwa kwa mto Ruaha, zinatosha kulisha umeme mikoa zaidi ya 15 nchini. Hata mvua ikinyesha leo, dalili za mto kujaa ni ngumu kutokana na uharibifu mkubwa uliofanywa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari natupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Simba yaleta kocha Mreno, ni bosi wa Mgunda, haja na mafundi wawili. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga tamu, Mayele aondoka na mpira, Yanga ikitembeza pira pasi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Yanga 4 Singida Big Stars 1. Mitambo inatestiwa Qatar 2022. Habari katika ukurasa wa 10. Mabosi Prisons waitana chemba, Mwambusi awapasha mastaa yefu. Gazeti hili pia limeandika ligi kuu kesho Jumamosi ni Simba vs Ruvu Shooting saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika TPL kesho Jumamosi, Mbeya City vs Geita, mchezo utapigwa saa 8 kamili mchana. Gazeti hili limeandika Varane amchana Ronaldo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbombo Azamu hii mtajionea. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti ya Champion Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mo amewasikia usajili wa Simba umafia mtupu, yaanza na mashine tatu matata, mawakala wa Ulaya wasimamia mchongo mzima. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mnaswari kwa Mr. Hattrick Mayele Singida ya Progeny ya loa kwa Mkapa. Yanga wafikisha mechi 47 bila kufungwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 4 Singida Big Stars 1. Yanga yazichimba mkwara Mazembe Pyramids CAF. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha mpya Simba aanza vitisho CAF. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.